Siku ya leo ni tamati ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na mchezo unaopigwa hapa ni Geita Gold wakiwa wenyeji dhidi ya Azam FC.
Sijawahi kuona Kwa mnamjua nimeshazoea kuona
Azam FC wakihitaji nafasi ya pili, Geita Gold wakiwa ni mboko wajeruhiwa, lakini wao kikubwa wanachokihitaji ni kuendelea kusalia kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, hasa wakihitaji nafasi ya kwenda kucheza kunako playoff ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Kweli.
Biashara United Mara tayari amekwisha kutangulia akisubiri mtu mwingine ambaye atashinda kutoka ligi kuu kwa ajili ya kwenda kukutana naye ili kuhakikisha kwamba wanapata tiketi ya kwenda kucheza kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Umeona JK
Hapa hivi tuko na mashabiki, kuna mashabiki wa klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia Azam FC bila kusahau Geita Gold. Wao wanadai nyumbani kwanza. Eh bwana, mambo vipi?
Yes.
Eh bwana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Suti Jackson.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Geita Gold.
Ni Geita kweli?
Bila kuchoka.
Kweli mzalendo kabisa.
Mbona hujiamini?
Najiamini 100%, ndio maana niko hapa nasubiri muda wa game.
Sema kakame asika leo.
Leo mnakwenda kukutana dhidi ya Azam FC. Ni timu ambayo inahitaji nafasi ya pili ambayo ikiwa inapambana na klabu ya Simba.
Umemwona Joken unacheka wewe.
Kwa upande wa Geita Gold ikiwa ni mbogo wajeruhiwa. Pengine kama Geita Gold ni kitu gani ambacho ukiwa kama shabiki wa klabu hiyo unakitarajia kukipata kutoka kwa Azam FC kwa siku ya leo?
Ndio nikudanganya. Haupo tizi dogo. Nikionekana humo mimi dogo ni blandi.
Leo tu Azam ajipange kupasuka kwa sababu sisi hii ni mechi yetu ya muhimu sana, tunajua tunaenda kufanya nini. Ajipange kupasuka tu. Hamna kingine.
Azam ametoka kushinda mabao 5-1 dhidi ya Kagera Sugar.
Sio shida. Kichapo kiko pale pale.
Ule ujinga.
Geita Gold imetoka kupoteza dhidi ya Singida Fountain Gate.
Huyu akitoka huyo tena bwana.
Pengine ninyi kitu gani kipya ambacho mtakuja nacho leo kuhakikisha kwamba na kinawapa kiburi cha kusema kwamba leo mnaibuka na ushindi dhidi ya Azam FC?
Si uchawi.
Sisi tulijifunza kwa sababu kuna makosa madogo madogo ambayo yalitokea.
Ami dogo sio.
Naamini mwalimu ameyafanyia kazi, sasa hivi tuko vizuri. Ila Azam yeye ninachosema ajipange tena, goli moja, goli moja tunahitaji, goli moja. Ajipange tu kupasuka.
Defense uhakika bila kuchoka kama end
Goli moja.
Pengine mpinzani wenu mkubwa kwa sasa hivi anaonekana ni Tabora United. Tabora United akipata ushindi basi ninyi mnashuka daraja moja kwa moja. Pengine ni kitu gani ambacho unaweza kukizungumza kwa Tabora United ambaye anacheza na Uwaji wa Kusini Namungo Football Club?
Kwa sisi tunavyojua Tabora hawezi kutoboka na Mungu.
Tabora hata kama anasali Roma.
Hawezi kutoboa. Ila sisi Azam huku lazima apasuke. Lazima apasuke yani. Yaani hiyo
Kwamba kila mtu ashinde mechi zake.
Bila kuchoka.
sisi hatuombei draw wala nini. Sisi tunapasua mtu. Ndio maana tuko hapa toka asubuhi tunasubiri muda wa game.
Sisi kama Mandonga kipigwa kama tumepiga.
Watu watarajia mabao mangapi kuyaona?
Yaani kwetu sisi tunataka moja tu. Moja. Hatutaki mabao mengi.
Masela msimfiche kabisa Azam.
Oh, eh bwana nashukuru. Oh, mambo vipi?
Kama kawa bila kuchoka.
Kama kawa. Pozi kali sana ile.
Yes, unajua tena mambo ya seti.
Nimeielewa.
Uhakika.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba hapo uhakika.
Mnyama anapambana na klabu ya Simba kunako nafasi ya pili. Klabu bingwa mtaenda?
Bila kuchoka una
JKT Tanzania leo wapo kwa ajili ya kupambana na ninyi. Ni kitu gani ambacho pengine kwa kama shabiki unakitarajia kutoka kwa klabu yako ya Simba?
si unajua boli inatembea nini pale. Au lazima wawake tu. Yaani wataruka ruka kuruka ruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Kimemlamba. Kimemlamba.
Azam FC pia nao wako hapa hivi. Pengine Azam FC, klabu ya Simba, Geita Gold. Pengine kwako wewe kuna uhusiano gani na matokeo yako kwa siku ya leo?
Nataka uonekane kwa wewe daladala eti.
Hao Geita Gold na Simba ni kama mtu na kaka yake sawa. Azam lazima awake hapa katika dimba hili la Nyankuli.
Benja, sikia kijana wako.
Simba kula lazima mtandike mtu bila kuchoka. Sasa hicho kimeshaumia, hawa nao hawezi kutushinda hapa. Geita Gold lazima win.
Wewe ni shabiki wa Simba, Geita?
Yaani Geita si nyumbani, Simba moyoni. Au umechelewa kutujua.
Hebu rudia tena hiyo kauli.
Geita nyumbani, Simba moyoni.
Eh bana, shabiki anasema kwamba Geita nyumbani, lakini yeye moyoni ameweka ni klabu ya Simba. Pengine sasa klabu ya Simba, wewe una nafasi ya klabu ya Simba msimu ujao kwenye michuano ya kimataifa unaiona wapi?
Na mbali sana. Sio shirikisho, hii klabu bingwa must. Maana Azam lazima awake hapa. Alafu Simba kule anashuka.
Nani?
Eh bana, shabiki hapa amesikia akionekana akisema kwamba klabu ya Simba msimu ujao ni shirikisho.
Ah, dogo mimi utachekesha.
Kwa nini unasema klabu ya Simba inaenda shirikisho?
Simba kweli sasa hivi hawapo kwenye ubora wao, ni wabovu. Sidhani kama leo mechi watashinda. Kwa sababu Azam huko hata kidraw kule anapigwa Simba.
Umechelewa kuwajua.
Kule anapigwa. Na wakikaa vibaya watapasuka wote yani.
Amechelewa kujua Simba.
Wa boleta.
Pasuka wote.
Kwa nini asiende klabu bingwa ili hali leo timu zote zipo uwanjani?
Wachezaji wazee hao.
Amechelewa kuwajua.
Wachezaji wazee wafanye usajili, wajipange msimu ujao. Kiukweli kwenda klabu bingwa kwa Simba sasa hivi itakuwa ni ngumu sana.
Bana, hawa ni wadau kutoka hapa mkoani Geita, ni katika dimba hili la Nyankumbu, zikiwa zimesalia tunasema ni masaa machache kwenda kushuhudia mchezo kati ya Geita Gold dhidi ya klabu ya Azam FC kutoka jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia, tuendelea kujuza kila kitu ambacho kitaendelea kutokea. Hii ni DMTV, endelea kufuatilia na tutakuwa pamoja ili kuhakikisha kwamba hakuna kinachoharibika. Jina langu Philemon Mawazo.